Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, tukiwa maeneo ya Baraka tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC. Kipindi ni tupige mastori. Kama unavyopata kuniangalia, nimezungukwa na umma ya watu. Na hapa kuna pombe ambayo inatengenezwa, ni pombe ya kiasilia ambayo inaitwa Mmena. Kwa mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, weka kando ya TV yako ili upate kuendelea kushuhudia kipi ambacho kinaendelea.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mimi Lazaro Watambela, tuko tunakunywa togwa,
Ya togwa mnaitengenezaje togwa?
kutia viungo, mihindi na miogo.
Na baada ya hapo ili ije kuwa togwa, maana mtu akinunua mihindi na nini tena na muogo, mnafanyaje? Inafanya siku ngapi ili ije kuwa togwa hii watu wanakuwa nakunywa?
Siku 3 na siku 2.
Togwa inalewesha ama ileweshi?
Aileweshe?
Kwa nini inakuwa pombe? Wanaita pombe, wengine wanasema tutangoja togwa togwa, wengine wanasema ni pombe.
Hapana, si pombe, ni chakula tu.
Je, inatumia watu aina gani? Kuanzia vile vile nayo ina zile sheria za kusema kwamba mtoto wa miaka 17 kushusha asinywe, ama inasema mtoto wa miaka 18 kupandisha anatakiwa kunywa togwa, ama inakunywa mpaka mtoto mdogo wa miaka 2.
Hapana, ni bongo, niko chakula tu.
Kuna baadhi ya watu wengi ambao walitokaga hapa wakaenda sehemu mbali tofauti tofauti, ambao walikuwa hawajawahi hata kabisa kunywa togwa, na wengine walikunywa ngali watoto mpaka hivi. Unaweza ukawaambia nini wakihitaji wa togwa wafikie?
Manzi kunywa tu, ni chakula nzuri sana.
Labda kuna mama hapa, una mawili matatu ya kusema kwa sababu ya togwa.
Mimi naona tokwa ni chakula tu yenyewe mtu anaweza kunywa na atashindi kuwa na shiba sababu ya tokwa.
Ukiangalia togwa ni maji ya kawaida wanakunywa. Unaweza kuniambia kwamba naye vile vile ina ule uwezo wa mtu akinywa togwa anashiba hata kutamani kula ugali asile.
Ndiyo, kama unakunywa na wewe unaenda inaenda vitamini mwili yako utashinda, ila na ukula hata chakula na utashinda na utashinda mpaka kufika magharibi na wewe yakula chakula.
Kila kitu kina ubora wake, pia kina madhara. Hata kula sana ukishiba, kukilia ulafi, ile inakuwa sio kula kwa kawaida, inakuwa kula kwa madhara. Hebu tuambie madhara ya togwa, mtu akizidisha kunywa togwa mara nyingi inakuwa na madhara gani?
Madhara ya kutokwa mtu anakunywaka kama unakunywa saa unapenda ase unakupatia apeti ya kula vingine chakula mpaka uvitoshi kumikoyo.
Kitu kingine ambacho nitazungumzia, huenda niulize upande wa pili hapa, mamangu mzazi. SK, togwa inaruhusiwa kwa Mkristo kunywa? Inaruhusiwa? Sio pombe kama nyingine mtu akinywa, kwa sababu kuna baadhi ya makanisa mengi wanasema kwamba mtu akinywa pombe anapaswa kutengwa, maana heshimu taratibu na mila za kikanisa. Ila
Hata Wakristo wanakunywaga pombe, wanakunywaga togwa.
tuambie mawili matatu ya kumalizia mama.
Mmena ile ya ula sawasawa na ingi mmena tokyo lowesha vilivili wabe ntwila ni rizika hata ya kata za tomo mto iosilia ebi.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, huenda usikiagi lugha ambayo mama amesema ni lugha kidogo ya Kimombo. Amesema kwamba togwa ni pombe ambayo kila mtu anatakiwa kunywa pasipokuwa na madhara yoyote. Ni kinywaji kizuri, ni kinywaji safi chenye kuwa kinatengenezwa kwa mahindi na muogo. Ni pombe asilia ambayo Wabembe wanatumia, na sio Wabembe tu, ila licha ya kabila nyingi nyingi ambazo zinapata kutumia hiyo togwa, kwa sababu ni pombe yenye kuwa nzuri na inajenga mwili kivile. Kwa kumalizia malizia, huenda vijana kidogo wangetumia togwa pate kuona hali halisi watu wanashughulika na kunywa togwa, wanakunywa togwa. Habari yako kijana?
Salama kaka.
Naona unatumia pombe ya asilia inaitwa togwa Mmena. Hebu tuambie ladha yake wewe ambayo unaitumia.
Sawa, mmena ni chakula, njo wanasema togwa ni chakula aileweshi, yaani ukitumia tu utapata mwili kuwa mzuri, yaani viungo vyote vya mwili vitakuwa viko fresh kabisa, na ndio maana tunatumia togwa mmena.
Baraka hapa tuko. Baraka ni sehemu gani kwanza hapa tulipo?
Majengo ya pili.
Na mtu mwingine ambaye anaweza akachukua hii hapa atumie, wewe unaweza kumwambia nini?
Vraiment mie ninaweza mwambia naye aanze tumia tu itogwa mmena juu ni chakula, haina madhara yote.
Asante kwa muda wako. Kijana, vile vile naona na wewe vile vile ni mtumiaji mzuri wa togwa. Hebu tuambie mawili matatu kuhusu togwa.
Togwa ni cha maana sana.
Togwa inatumia ni Wabembe tu ama kabila nyingi?
Kabila nyingi tu, yoyote ambao anapenda tu kunywa.
Neno lako la mwisho mama,
Mmena ukitumia abato bose yanje bafulelu, babembe, binyindu, bamushi bakyokenga mena na bose bakyosola mpaka ili ya ule yabombilwa bato bosiso.
kwa wale wanaokutazama pia.
Bose bose livo nosi lolo lukendo lwa mena.
Hili ni neno la mwisho mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV la mama. Amesema kwamba togwa ni pombe ambayo, togwa ni kinywaji, sio pombe samani, ni kinywaji ambacho kinatumia kila mtu, na wewe vile vile kama unajisikia kutumia togwa, tumia pasipokuwa na madhara yoyote, kwa sababu ni kinywaji ambacho kinatumia kabila nyingi nyingi. Kwa kumalizia mpenzi mtazamaji, acha nirudie kwa muhusika ambaye ndo mtengenezaji wa togwa, naye atupe neno lake la mwisho kwa kumalizia.
Togwa ni kitu vizuri sana, kila mtu awe na hamu ya kukunywa togwa.
Una miaka mingapi unatengeneza togwa?
Miaka mingi sana.
Una hii ndo uchuruzi kidogo ambao unachuruza?
Hapana, nashukuru manga obanda nalondo amena mwetili ni msaada wa molo mpaka nipate bekili aba manga na pato ya manga nibango kenga mmena mungetereko nchango.
Mfanye mchango sana. Hawa anapata wateja, hawa anaandalisha vitu hivyo vinakuwa vingi ili watu wasio wanakuja. Hivi nikiingia ndani nitakuta dumu ngapi?
Chitano ntoba
Zipo?
atakini vile na usantani kengecho.
Mpenzi mtazamaji, na hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu Tupige Mastori ambacho kinaletwa nami mtangazaji wako Rashid Lusambo aka Ken Brino. Haya na mengine, tukutane siku nyingine. Chao.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.